Asante kwa kuendelea kuangalia Central. Kuna namba ya simu ambayo itakuwepo hapo, Bebiwa atakuwa ashakukumbusha. Isave tu, andika Central, andika maoni yako au maswali, usahau tu kuandika jina lako na wapi ulipo, alafu tiririka pale. Tupo kama Bebi alivyomtambulisha, mjumbe wa kamati ya uinjilisti halmashauri ya Walei Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Verani Mushi. Karibu sana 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 kwenye Central.
Asante sana.
Mimi naitwa Barbara Hassan, huyu anaitwa Baby Kabaye. Karibu sana.
Karibu sana.
Najua mambo ni mengi, lakini nataka nianze na hili ambalo Bebi ameniambia nilipofika hapa. Akaniona nimevaa gauni nyeusi, akanambia wamesema, sijui amesoma wapi, ananiambia
Wakatoliki Maundy Thursday.
hautakiwi kuvaa nyeusi, unatakiwa kuvaa nyeupe. Nikamwambia jamani, uliona wapi wakati wa msiba watu wanavaa yaani okay, kwangu mimi nitavaa nyeusi, na nilisema nitavaa nyeusi katika hii Juma Kuu zima. Nitavaa toka Jumatatu navaa nyeusi. Alafu siku ya kufufuka Yesu ile Jumapili ya Pasaka nitavaa nyeupe, na Jumatatu ya Pasaka nitavaa nyeupe, lakini ni kulingana na mimi na imani yangu ninavyoamini mimi. Yeye ananiambia kuna sehemu ameona imeandikwa vipi baby, wapi?
Maundy Thursday ni ku celebrate the Last Supper. Swali, what color do you wear on Holy Thursday? White. This is the liturgical color of the day. Holy Thursday, wear white or gold in honor of the Holy Eucharist. Today is a solemnity and the Gloria is sung at Mass. This is also the liturgical color of the day.
Kwa Kiswahili tafadhali.
Ah, mwenzangu hapo.
Ulipokuwa unajisomesha hapo Kiingereza ulikuwa unaongea na nani? TCRA wanakuangalia.
Sasa liturgical color, sasa hiyo ndo liturgy, ay bas, ndio rangi ya liturujia nyeupe.
Liturjia. Au nimekosea?
Na uko vizuri.
Ehe, ndio liturujia, alafu leo ni Holy Thursday, sikukuu, yani inaweza kusema yani ni Alhamisi Kuu, alafu ndio unavaa nyeupe au dhahabu kwa sababu ya heshima ya Eucharisti Takatifu.
Twende. Alhamisi Kuu.
Yes.
Unajua si ulikuwa Mkristo? Anyway, tuendelee.
No.
Asante. Kwenye hicho ambacho ulichokizungumza kiko sawa, kwa sababu leo ni siku kuu na katika maadhimisho ya kiliturujia kuna sehemu mbili.
Yes. Okay.
Ndio.
Ile sehemu ya kwanza inakuwa na mashangilio yake kwa sababu ndio haswa kilele cha siku hii ya leo ambapo tunasema ni siku ya Ekaristi Takatifu.
Sawa. Ndio.
Chakula cha mwisho ama karamu ya mwisho ndio imewekwa siku kama ya leo.
Karamu ya mwisho, yes.
Na ndio maana kwa sababu ya uzito wa jambo lenyewe, tuko kwenye lile wiki, manake tuna kesho tunakwenda kwenye Pasaka. Ule uzito wa Ekaristi Takatifu, namna ya kuweza kuisherekea, ule muda unakuwa hautoshi. Na ndio maana kanisa limeweka utaratibu kwamba kwenye Juni imeandaliwa siku maalum kwa ajili ya kuiazimisha hiyo Ekaristi, na huwa mara nyingi tunafanya na maandamano kumtembeza Yesu wa Ekaristi mitaani ili kuonyesha uzito wa namna ile.
Ndio, yeah. Yes.
Kwa hiyo kwa uliokwenda kanisani, manake utaona hata mavazi, kwa sababu liturujia inaonekana zaidi katika yale mavazi ambayo mababa wanakuwa wamevaa. Ndio utaona ni nyeupe ama dhahabu fulani ya kuonyesha hivyo. Lakini huko nyuma kote huko, manake walikuwa wanavaa rangi za zambarau, na hata baadhi ya maeneo ukiangalia bado picha zimefunikwa na rangi ya zambarau kuonyesha bado tuko kwenye wakati wa toba.
Ndio. Zimefunikwa na kitambaa cha zambarau. Yes. Ndio.
Ndani yake kuna matukio haya ambayo ni muhimu sana kuweza kuyakumbuka kwa sababu yanatuletea tafakari nzito siku ya leo.
Okay.
Lakini si hivyo tu, achilia mbali kwa maana ya tunazungumzia karamu ya mwisho, lakini tunazungumzia juu ya sakramenti kubwa mbili. Sakramenti ya kwanza tunazungumzia daraja takatifu. Tunapozungumzia mapadri, uwepo wa mapadri umewekwa kuanzia leo, kwa maana leo hii ni sherehe yao. Wanapotoka wanasherehekea. Kwa nini? Unaporudi kwenye neno la Mungu, kwenye ile karamu ya mwisho, Yesu anatoa mkate na kushukuru na kuumega na kusema huu ni mwili wangu utakaotolewa kwa ajili ya wote kwa maondoleo ya dhambi.
Ndio. Na kuwapa.
Lakini akatoa na kikombe akashukuru tena, akasema hii ni damu yangu itakayotolewa kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi.
Ndio.
Sasa anawakabidhi wale isna ashara, wale mitume, na akawaambia fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Kwa kunikumbuka mimi, yeah.
Ni Injili ya Luka sura ya 20 na 22 na aya ya 19. Lakini kwa yule anayenifuatilia anaweza akasoma Injili ya Mathayo sura ya 26 na aya ya 26. Lakini Mtume Paulo na yeye akalichambua vizuri katika Wakorinto wa kwanza ile sura ya 11 aya ya 23 mpaka aya ya 26, amezungumza mpaka na madhara ya kula vibaya Ekaristi Takatifu.
Ala.
Naam.
Okay.
Ni lazima ujiandae. Huwezi ukakurupuka tu kwamba umweke Yesu kwenye moyo wako hujafanya maandalizi.
Au mwili ambao okay.
Na ndio maana unapokwenda sasa ukipata muda wa kueleza vizuri ina maana yake. Unaposema Ekaristi Takatifu, Maanake ni mwili na damu ya Yesu Kristo katika maumbo ya mkate na divai. Na yeye mwenyewe ndo anasema aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu yuko na uzima wa milele.
Ndio.
Lakini sasa unamlaje? Kwa sababu katika umwilisho, katika ulimwengu huu alikuwa anatembea, alikuwa ana sura ya kibinadamu, alivaa binadamu.
Ndio.
Unamlaje? Kwa mtoto mdogo ambaye hafikiri sana anaweza akasema labda alikuwa anataka tufanye kama washirikina wanavyokula nyama za watu. Lakini sio hivyo. Lakini ili tuweze kumla aliweka mfano, akatoa mkate na akatoa divai. Unapokula mkate kwa maana komunio ama ustia, manake pale sasa ndio unakula mwili, lakini ikiwa na damu ile kwa maana ya divai, mzao wa mzabibu, ndio damu ya Yesu.
Ndio.
Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Mnapokula manake lazima ufanye maandalizi mazuri.
Ambao ni kwenda kuungama dhambi zako.
Ni maungamo pamoja na kutengeneza. Hasa tunapozungumza leo ni safari ndefu tuliotoka nayo siku ya Jumatano ya Majivu.
Ndio.
Kwenye wakati ule ndio tunaambiwa funga Jumatano ya Majivu, usile nyama siku ya Ijumaa Kuu.
Ndio.
Na lenyewe lina darasa yake. Kwa maana mbiu inapigwa Nabii Yoeli katika ile sura ya 2 na aya 12 anasema, hata sasa sema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, kwa kufunga, kwa kulia na kwa kuomboleza.
Sawa.
Rarueni mavazi yenu na wala sio rarueni mioyo yenu wala sio mavazi yenu. Anaposema rarua moyo, manake ni wakati hata wale waliokukosea waachie. Kuna mtu anatembea mkwewe amemkosea, mumewe kamkosea, jirani kamkosea, anatembea naye kwenye moyo. Unakuta mtu anatembea amelemewa kweli kweli. Lakini unapofika wakati ule tunapoingia kwenye ile Jumatano ya Majivu, ni mbiu ya toba. Hata kama ulikosewa kwa namna gani, waachilie, utembee ukiwa free.
Labda niulize, Pasaka inasherekewa na Wakristo wote kwa pamoja, ila kila dhehebu inakuwa na uamini wake tofauti na wanakuwa na sherehe zao tofauti. Hii inachukuliwaje yani kwa uzito? Kwa sababu naona Wakatoliki wa Roma wanafanya tofauti, wa Lutheran wanafanya tofauti na wengineo ambao wanafanya tofauti. Je, kama ujumbe ndo huo mmoja, mbona kila mtu anachukua upande wake na kila mtu anafanya tofauti?
Ni swali zuri kwamba Pasaka inasherekewa na Wakristo wote. Labda pengine kama wasioshirikia ni wachache sana, na wao wana sababu zao.
Sawa.
Lakini utofauti unapokuja hapa sio utofauti wa kimafundisho, ni tofauti ya matukio fulani fulani kadiri ya miongozo katika makanisa yao. Kuna kitu kinachoitwa liturujia. Unapozungumzia liturujia ni ule utaratibu wa namna ya kuweza kushiriki tukio fulani la kimungu. Kuna baadhi ya watu wametoa kipaumbele katika jambo fulani, kuna wengine hili hawajalipa kipaumbele. Kwa mfano, tunapozungumzia Wakristo wa Katoliki wameanza kutoa vipaumbele kuanzia ile siku ya Jumatano ya Majivu, kwa sababu wao ni watu wa historia. Wakiangalia tunaazimishaje, tunaingia vipi kwa kina ili kuweza kutafakari. Hata kama ulikuwa una jambo lolote lile ambalo ulikuwa nalo katika maisha, basi ni lazima ulazimishe umwili uweze kuona kuna kitu tofauti. Ndio maana sasa ndio maana kanisa likaweka utaratibu. Funga Jumatano ya Majivu, usile nyama siku ya Ijumaa Kuu. Huu mwili ambao ndio unatupeleka kubaya, unahitaji kulishwa, unahitaji kufanya mambo ya kawaida ambayo mambo umezoea. Lakini sasa usipokuwa umerekebisha, labda pengine ukafanya kitu cha utofauti, mwili hauwezi ukahisi kwamba tuko kwenye wakati tofauti. Na ndio maana sasa unapofunga, imefika saa 2 hujala, imefika mchana hujala, imefika saa 8 hujala, njaa inauma, mwili unauliza nini sababu ni nini? Roho inasema huyu ndugu sasa yuko katika hali ya toba. Sasa mambo hayo ndio yanayotupelekea sasa kuweza kukumbuka na kuhisi mabadiliko katika maisha yetu. Na ndio maana katika ibada zile zinazofanyika wakati ule tunapakwa majivu. Ndani ya majivu kuna maneno mawili yanayozungumzwa, tubuni na kuiamini Injili. Lakini neno la pili tunasema kwa maana wewe ni majivu, wewe ni mavumbi, na mavumbini utarudi.
Tarudi.
Kwa ile ishara ya msalaba. Manake ni nini? Kwamba usiufuatishe mwili wakati wote, mwili utarudi kwenye mavumbi. Roho itakwenda kwa Mungu kwenda kuulizwa, tulikupa karama, tulikupa vipawa, tulikupa uwezo, ulifanya nini kwa ajili ya watu wengine? Ulifanya nini kwa ajili ya maisha yako katika kutengeneza na Mungu?
Verani Mushi, baby amekujibu swali lako?
Naam.
No, amenijibu upande wa Roman Catholic, lakini nauliza kwa hao wengine.
Katoliki.
Wengine wanakuwa kuna vitu wanavyogusa.
Lakini yeye ni Mkatoliki.
Kuna vitu kwa mfano Walutheri tunakwenda nao vizuri kwenye kufunga Jumatano ile, unakuta wanapaka majivu, Waanglikana wanafanya hivyo, kwenye Matayo wanafanya hivyo, lakini ukienda kwa Pentekoste wao wanakwambia hapana, haya mambo tunafanya kiroho zaidi. Zile alama za kwenye ambazo tunazifanya sisi wao hawazifanyi. Lakini kwa namna moja wao wanavyofanya kiroho zaidi na sisi tunafanya kwa kuweka zile alama, wote tunakwenda pamoja.
Sawa sawa.
Iko hivyo.
Kwa Mkristo Mkatoliki ambaye hakuweza kufunga hizi siku zote 40, kesho ana uwezo wa kufanya chochote at least akaweza kujiweka karibu na Mungu wake wakati ambapo Yesu kesho ndo anawekwa msalabani.
Ndio. Ana uwezo wa kufanya hivyo kwa sababu kwa Mungu hata sekunde ni nyingi. Na pengine ndo siku ya kesho ndo tunaingia sasa kwenye kiini cha mateso ya Yesu. Na ndio maana sasa tunavaa nguo nyeusi kesho. Japo tunazungumzia kiliturujia, saa 12 ikishafika manake ni siku ya pili imeangukia. Kwa leo kuvaa nguo nyekundu kwa muda huu manake bado niko kwenye ile liturujia, siku ya kesho tunavaa nyeusi. Kwa nini? Leo hii tumemaliza kusherekea. Baada ya ibada altari inanuliwa. Baada ya ibada Ekaristi inatolewa mahala pake, inakwenda kuhifadhiwa sehemu salama.
Ndio.
Yaani kwa mfano ukienda kwenye makanisa mengi sasa hivi unaweza ukafikiri labda pengine ilo kanisa limebomolewa au ni holi fulani liko namna ile.
Au ni holy. Yeah.
Lakini kwa nini tunafanya hivyo? Kwa sababu altare ipo kwa sababu ya Kristo.
Ndio.
Ukiona mapambo mengine yote yapo kwa sababu ya Kristo. Sasa kama Kristo anateswa na kufa, maana yake tunataka tuhisi kwamba ile miaka 2023 iliyopita wale watu ambao walikuwa wanamtumainia Kristo walihisi nini wakati Yesu alipokufa. Ndio maana tunafanya vile.
Sawa sawa.
Kwa hiyo siku ya kesho sasa ndio tunakwenda kutafakari namna Yesu alivyokamatwa, namna alivyoteswa, namna alivyouawa. Lakini hali ya kutafakari huku haibaki tu kukumbuka kama historia. Ni lazima nifanye kitu kwenye maisha yangu. Hata kama siku zote 40 hukufunga, ukiamua kesho kufunga, na ndio ile siku tunasema usile nyama siku ya Jumakuu.
Ndio, ndio.
Kwa sababu miongoni mwa vitu vinavyoupa huu mwili vinavyousababisha ujisahau ni starehe ama anasa za dunia.
Sawa sawa.
Unaposoma kitabu cha Danieli ile sura ya 10, alionyeshwa vita mbele. Na vita vile baada ya kuviona ikabidi akae na kusoma, akajifunza apambane vipi na vile vita. Lakini tunaambiwa Danieli alifunga siku 21. Katika kufunga kwake tunaambiwa chakula kitamu hakula. Lakini sio hivyo tu, nyama, divai haikuonekana kwenye kinywa chake. Kwa nini hakugusa nyama? Ni kwa sababu ni miongoni mwa mambo unapoyala yanakupelekea mwili una relax, unaona dunia si ndio hii. Na ndio maana hata mtu ukimtoa uti anakuambia bana, bila kula nyama choma haoni kwamba ametolewa uti. Sio tu kunywa, hata nyama choma na vitu kama hivyo. Sasa haya mambo ambayo yanafanya mwili uweze kujisahau, ndio hayo kanisa linasema usile nyama siku ya Ijumaa Kuu, na andiko ndio hilo. Kwa siku ya kesho anasa zote tunaachana nazo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunaingia kwenye kiini cha toba na kutafakari namna Kristo alivyouawa kwa lengo la kunipelekea mimi niweze kupata msamaha wa dhambi, niweze kuitwa Mkristo.
Amin.
Manake bila tukio bila kufa na kufufuka nisingeitwa Mkristo.
Kweli kabisa.
Iko hivyo.
Kwa kumalizia kwa siku ya Pasaka sasa, ambao ni kuna mkesha ule Jumamosi kuamkia Jumapili, alafu kuna siku ya Pasaka yenyewe Jumapili na Jumatatu.
Naam.
Kama Wakristo, hapa sana naongelea Wakristo wote in general, kwa wale wote ambao wanasherehekea Pasaka.
Sana. Sana sana sana.
Tunatakiwa kufanya nini baada ya kwenda kanisani ndio na kadhalika, lakini ni yani siku hiyo tuisherehekee vipi?
Okay. Tunapokuja kwenye tunaposema Kwaresma ina nguzo tatu.
Ndio.
Nguzo ya kwanza tunasema ni kufunga.
Ndio.
Nguzo ya pili tunasema ni kusali, na nguzo ya tatu ni kutoa.
Sawa sawa.
Sasa tumemaliza mfungo, tunamsherehekea Kristo mfufuka. Achilia mbali amefufuka, tumeanza upya na maisha yetu.
Yes.
Ni lazima tuwajali wenzetu. Je, jirani yangu mimi ninakula pilau, jirani yangu amekula ile pilau?
Baby, unaona sasa hii misingi kama inaendana. Unakumbuka mliongea hapa na shehe siku ile?
Kweli kabisa.
Sawa sawa. Okay.
Nachukua gari na wapakia wanangu na kwenda bichi. Lakini na jirani yangu hata kula kwenyewe pamekuwa mpatabu. Nawezaje mimi kufurahia wakati jirani yangu hafanyi hilo? Kwa ni lazima tuangalie watu wasiojiweza tuweze kuwasaidia, na ndio tunaita matendo ya huruma. Yakobo 1:26 anasema mtu asije akajizania nayo dini bila kuzuia ulimi wake kwa hatamu. Hakika dini ya mtu huyo haifai. Pale mbele ndio anasema dini iliyo safi isiyo nataka mbele ya Mungu Baba ndio hii, akataja matendo ya huruma. Pasaka, Yesu anafufuka kwenye mioyo yetu, tumeanza upya na Kristo, lakini tuwajali na watu wengine.
Amina.
Iko hivyo.
Okay. I think Venus Verani, nadhani tumepata at least jambo la kuweza kusherehekea vizuri kwa hii sikukuu kubwa kabisa kwa Wakristo.
Naam. Naam, sana.
Hii ni kubwa kuliko Christmas kwa wale ambao walikuwa hawajui.
Sana.
Hii ndio kama umemaliza hapa kwa kusema kuwa hii ndio inatufanya sisi kuwa Wakristo.
Asingefufuka Ukristo haupo.
Exactly.
Huwa wanasemaje ile mbegu ikifa ikaoza
Ikishaoza basi ndio inachipua, lile chipukizi ndio linakuwa bora zaidi.
na ndio hivyo akafa akakaa siku tatu alafu akachipua.
Kafufuka, akafufuka, manake imani inasimama pale, ndio ushindi, bendera inapeperuka.
Iko kwenye kile kituo cha mwisho kabisa cha nani,
Cha njia ya
Njia ya
njia ya
msalaba.
msalaba.
msalaba. Yes.
Njia ya msalaba inaanza lini?
Naam.
Imekuwa ikiendelea kila Ijumaa.
Njia ya msalaba tumekuwa toka kuanzia Jumatano ya Majivu, Ijumaa inayofuata tunaanza njia ya msalaba kukumbuka aliyoyapitia Yesu, alivyokamatwa, amefanywa nini, ameanguka mara ya kwanza, mara ya pili, lakini na mara ya tatu.
Yeah. Mara ya tatu.
Lakini ndani ya zile njia za msalaba kuna maombi tunayotafakari. Wamemsaliti kwenye maisha yetu, kuna watu wanaotusaliti. Unamwamini mtu anakusaliti, muombe Mungu akusaidie katika wale waliokusaliti, ima uwasamehe, ima usipate wasaliti kama yeye.
Sasa.
Kuna vitu vingi sana viko kwenye njia ya msalaba.
Kesho tunaanza na njia ya msalaba, alafu tunarudi kanisani pale mida ya saa 9.
Mchana njia ya msalaba nategemea na parokia namna ilivyo, lakini kuanzia saa 9 lazima mtu awepo kanisani.
Ndio.
Na pale ndo tutaingia kwenye ile ibada.
Kanisani, yes.
Kuna mambo makubwa mawili kabisa, kwa maana ya ni ibada ya neno la Mungu, lakini kuna sehemu ndogo sana tutakwenda kushiriki Ekaristi Takatifu kwa sehemu ndogo sana.
Ndio. Yes.
Azimisho la misa kesho hakuna, kwa sababu yo Yesu kesho hayupo.
Hayupo. Sawa sawa.
Iko hivyo.
Asante sana Verani Mushi, tunashukuru sana kwa kuja kwenye Central.
Naam.
Siku nyingine tena tukiwa na chochote tutakutafuta.
Nashukuru. Amina.
Tunashukuru sana, umechangamka, kwa hiyo at least umeweza kuongea nao vizuri sana wana Central.
Asante.
Tunashukuru sana.
Asante. Nashukuru sana.
Asante.
Sawa, asante sana. Tunaenda kwenye status, alafu tukirudi tuna Central kama zamani, atakuwepo Malo hapa pa katika Central, sende kokote. Asante, wasalimie sana.
Asante. Asante.
Haya.